Ni lazima ifahamike kwamba kila mtu kwa nafasi alionayo serikalini na nje ya hapo anapaswa kuwajibika na kuwajibishwa kwa matendo yake. Anapaswa kuwajibika na kuwajibishwa kwa matendo yake. Na masuala haya ya kisheria yanapaswa kuwa yanatawaliwa na kanuni za uwazi na haki. Tutapokuwa tuna kanuni za uwazi na haki, jamii itarudisha imani kwa majeshi yetu kwamba majeshi yetu haya yanatulinda ipasavyo. Sio kumnyanyasa mtu, sio kumshambulia mtu, sio kumpiga mtu, wala kuweza kumlinda mtu kwamba huyu ni ofisa fulani. Sasa kwa sababu ni ofisa fulani apewe ile hadhi yake kwamba awekwe katika mambo mazima ya kifaragha, kama anapewa VIP kwamba hili liende hivi, hili lisiende hivi. Masuala ya haki hapa inakuwa haiko sawa sawa. Na ifahamike kwamba ukwepaji wa kuweza kuwajibisha maofisa wa ngazi za juu kwa haraka, hii inaleta sintofahamu. Ni lazima pia ifahamike kwamba vitendo hivi jamii na sisi kiujumla vinatukera. Vitendo vya unyanyasaji, kipigo, ubakaji, ulawiti, sijui haya mauaji ambayo tunayasikia, watu kutekwa, ni vitendo ambavyo vinatukera sana. Lakini kwa nini vitendo hivi vinakuwa vinaendelea? Kuna shida wapi? Shida ni nini? Watu wengi wamekuwa tu wakisema imani za kishirikina, jambo la kwanza. Kingine watu wanakuwa wanasema kwamba uchunguzi unaendelea, yaani kitu kimeripotiwa, uchunguzi unaendelea, lakini matokeo ya uchunguzi manake yanachukua muda mrefu wananchi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kulaani na kukemea vikali matukio yote yanayohusu ukatili, ni pamoja na masuala mazima haya ya utekaji. Hivi ni vitu serious sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.